Tumekutana siku ya leo kupanga mikakati ya Christmas, vile watu yetu wa Kirinyaga watakula Christmas bila wasiwasi. Tumeanza na kuhakikisha ya kwamba watu yetu watakuwa nje patrols, wakabe area yetu, hakuna mahali tutakosa watu yetu ya patrol. Sisi tuko nje throughout. Magari tumetoa, tuko na magari ya DCI, tuko na magari ya polisi, tuko na magari ya AP. Hii yote ni ya kusaidia raia kuhakikisha ya kwamba wamekula Christmas mzuri. Mambo ya pombe, tumefanya crackdown ya pombe. Tume raid mahali pombe inapatikana na tunasaidia tunataka kushukuru administrative officers wetu, ma chiefs, ma assistant chiefs, wasee wa mitaa, kwa sababu wanatupea information. Na mimi ningependa kuonya wale watu wanaleta pombe mbaya. Ukipatikana kama umeleta pombe mbaya hii Kirinyaga yetu, tutahakikisha ya kwamba umekamatwa na umepeleka kotini. Wale watu wetu wazazi, ningependa muhakikishe ya kwamba watoto wetu mnajua wanaenda wapi na wanafanya nini. Watoto wetu bado watoto kidogo, tusiwachilie tu watoto, hujui mtoto ameenda wapi, alafu anaingia mambo ya kuingia mihadarati, aingie mambo ya kununua bangi, alafu wasichana tukiwaachilia watapata mimba ya haraka, alafu ikifika next year itakuwa sasa watoto wameharibika. Nichukue nafasi hii kuonya watu yetu wale wanabeba miraa, wahakikishe ya kwamba wakati hii ya Christmas waende polepole, na yule atakuwa anaenda speed. Tuko na maofficers wetu kwa barabara wako na speed guns, watawakamata na kuwapeleka kotini. Tungependa hii festival watu wakule vizuri, tusikuwe na watu ambayo wamekufa, alafu tuanze kuomboleza badala ya kuwa na sherehe.